Ni mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake.
Na watoto wake wamefika salama bana,
Wafika salama na sasa hivi anasema Zari kwamba wamerudi katika normal life.
maisha ya kawaida, maisha fulani tofauti na maisha fulani ambayo tofauti na yale ambayo wameyazoea.
Kwa huku kumbe alikuwa katika new life. Eh.
Maisha ndio ilikuwa ni ya burudani zaidi au ilikuwa sio ya burudani zaidi, kwa sababu kwetu tunaonaga wanacheza, Zari anajiachia mara anaweka mziki na katika katika.
Mm.
Sasa huku asingeweza, huenda kuna vitu alikuwa na vimisi, ningekuwa nyumbani ngoma hii ningejiachia nikacheza, lakini sasa kwa sababu nipo ugenini, acha nisikilizie.
Mm. Asingeweza. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anamwambia watoto wake tumrudi katika maisha ya kawaida, tumerudi kwetu.
Ya kawaida. Eh? Tumerudi kwetu bwana. Unaona sasa ameweza huyu jamaa ameweza kupost hiyo video alafu na kusema kwamba say something nice. Huyu mwingine anasema kwamba huyu wa kiume inaonyesha hakuwa huru alipokuwa Tanzania, kafika Sauzi anajiachia sasa,
Kwamba alikuwa hayupo comfortable, yani kuwa kama vile kuna vitu na vimisi hivi nini, lakini basi ngoja tu niishi kwa sababu maza yupo na mzee, acha tu.
hayuko comfortable. Huyu mwingine anasema kwamba maisha yalivyo magumu, kuna watu wanafuatilia watoto wa Zari hadi wamesahau watoto wao. Yaani mtu ana mtoto wake anajua Kiingereza balaa, ila anashangaa Kiingereza cha Tiffah. Jamani, jamani.
Kweli.
Kwa sababu kwamba sio kwamba watu hawapendi maisha yao ndio maana wanafuatilia maisha ya Zari. Nope, ni mapenzi tu kwao, kama vile mtu anaweza akawa anafuatilia maisha ya kina Kim Kardashian. Sio kwamba hawapendi maisha yetu, hapana. Ingekuwa hivyo basi kungekuwa hakuna masuperstar. Na unakuta mtu ana maisha mazuri tu na kila kitu, lakini anapenda kufuatilia maisha ya macelebrity na kufuatilia maisha ya mtu. Sio kwamba apendi yake, hapana. Wewe acha umaskini.
Kweli. Sio kwamba mtu akiwa anashabikia watu fulani ndo kwanza eti yeye kamuonekana kama vile hana akili vizuri, mbona anashabikia maisha kuliko hata maisha ya kwake, anapenda mtu fulani. Hapana, ni ushabiki tu.
Shabiki.
Kuna maisha ambayo yeye mwenyewe kuna maisha yake, mwisho wa siku anaendelea na maisha yake kama kawaida. Nimeshatoka kumshabikia, nimemaliza, nitakuwa nifanye kitu kingine. Kwamba huyu hapo akasema kwamba mnafikia mpaka hatua wanasahau watoto wao. Jamani, sasa utakuwa ni ushabiki sasa mwingine ambao utakuwa pigwa mabanzi na mume wake.
Jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba acha kumfananisha Kim na Zari wewe. Anasema kwamba wanafuatilia maisha ya masuperstar, maisha ya watu wengi ni magumu. Kwa hiyo mtu anajikuta anafuatilia vitu vingine visivyo na maana. Mfano, kushangaa Tiffah kuongea Kiingereza wakati wakina Zamaradi wanaposti watoto wao wanaongea Kiingereza kizuri tu kumzidi hata huyo Tiffah. Yaani sisi wa Tanzania bwana bado sana. Ndio maana huwezi ona waandishi wa habari wanamfuata Jokate au kumuuliza ujio wa Zari. Wanafuata wakina Wema. Ushajiuliza kwa nini?
Kwamba hawezi
Hawezi eti waandishi wa habari wakamfuata Jokate kumuuliza ujio wa Zari, wanamfuata Wema.
kumfuata Jokate. Wanamfuata Wema kwa sababu sasa Jokate sio mheshimiwa kabisa. Sasa mheshimiwa tena anaweza kumuulizia habari kama eti vipi Zari kaja bana, unasemaje?
Ndio. Kwa nini wanamfuata Wema?
Wema si ni kwanza ni watu wao wanahisi ni moja ya familia.
Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba maisha wanayoishi ya kujiachia automatic unajikuta unapenda kuwafuatilia. Kiukweli wanatupa raha. Na sisi mbona tuna maisha bomba tu.
Tuendelee na maisha yetu. Watu wanaendelea na maisha yao na wanaendelea kuwafuatilia kina Zari.
Hey.
Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo kesho Pugi naye utamuona anajirekodisha ka video na wanaye na kuposti mitandaoni. Kwamba eti utaona
Hamisa Mobetto naye anaanza kurekodi video, anaongea ongea na hapana.
wanaposti wanaongea Kiingereza.
Yeye yuko anakula burudani bana, yuko Uturuki.
Yupo Uturuki sasa hivi.
Kenda kula burudani.
Wanasema kwamba hasira za nini ndio mnavyojihami eti hasira. Wewe ndio una hasira na Hamisa. Kwanza Hamisa katokea wapi? I give you a fact baby. Anasema kwamba haya mambo ya Zari ni kawaida sana. Kazi kwenu low life. Watanzania wapo wengi wana maisha mazuri sana na hawapo fake wala hawabrag. Na kujulisha tu Majei ana pesa na anamsomesha Fancy shule ya gharama sana.
Hatari. Watu wanajua mambo bana, wanajua maisha ya watu hatari. Kwamba Majei ana pesa nyingi sana.
Kwamba Majei ambaye ni nani?
Ndo mume wake na Majizo.
Majizo.
Mume wake na Elizabeth Michael.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa hiyo ya asenti ya South Africa, hayo ni asenti na sio, na sisi watoto wetu wanaongea British accent. Je, na wale ni kwamba na wale hatubragi, watoto wa Tanzania wote wanaongea accent hiyo hiyo. Hapa ni anasema kwamba hapa ni kama mnatukana wa Tanzania kwa ulimbukeni wenu. Tatizo mmetokea kwenye low life. Endeleeni kushangaa, wenzenu wanazidi. Wenzenu wanazidi. Kesho na kesho kutwa mtawakuta hao watoto mnaowadharau mabosi, na watoto wenu ndio wanaenda kuomba kazi, wakati Dylan na fans ndio mabosi. Haya, watoto wenu je, wako wapi? Anasema kwamba huyo Zari anawatukana kila siku watoto wenu. Endeleeni kuwadharau, kwamba endeleeni kuwadharau tu wa Tanzania, ila nawakumbusha fainali uzeeni.
Kwa wale wanaowachukulia poa watoto wa Hamisa ambao ni Watanzania pure.
Wa Tanzania.
Alafu itakuja siku moja mwakuteni wako ofisini kwenye viyoyozi wanazunguka kwenye kiti kile cha kuzunguka.
Ni mabosi.
Sema unasemaje? Na naona comment yako hapa, sio comment mwaka 2000.
Unajua hapa ni timu ya Hamisa tu.
Asiwa na nguvu bana, ni hatari.
Sasa kwamba umeongea pointi sana, yani ushamba uliopitiliza. Mtu mzima unamkuta amekazania kufuatilia maisha ya watu eti mazuri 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 mazuri. Kwa sababu kwamba kwani Hamisa haitwi Pugi kweli? Anasema kwamba alompa hilo jina kampatia hasa. Hebu punguzeni kwikwi na kiungulia, utaja kufa kwa kusimamia mambo yasiyokuhusu. Kwa sababu kwamba yani kwikwi zimenikaba, wivu tawaua nyie, kaeni kwa kumtetea huyo Pugi wenu. Ukweli mlioambiwa nyie ndo mnaumiza. Sehemu naona wanabishana kweli yani. Huyu mwingine anasema kwamba something nice ni kwamba kesho utamkuta Pugi naye kapanga dula na dada yake kwenye kitanda, anawachukua kama hivi huku akichezea simu.
Da, kama ni ataiga. Lakini nani Hamisa yeye bana anakula burudani bana. Watoto wapo wanaendelea na maisha yao mengine.
Wanasema kwamba watoto wamechanganyikiwa, mara kufundishwa Kimbae ndio anko, mara Mondi anawapa anakuwa papa after 2 years maskini. Sasa anawaambia watoto vitu vya kusema ili Mondi amrudie mama yao. Huyu boss lady wa kujioa kachanganyikiwa wewe.
Kwamba kwa Tiffah anakuwa anaambiwa na mamake, ongea hivi. Ongea hivi bana, baba one.
Sasa kwamba this woman is telling these kids what to say, recording it and sending to Diamond. Nillan looked so unhappy in Tanzania. Why would he want to go back to Papa house? The boy looks relaxed now that he is finally back home. Huyu ana maana ya kwamba Zari anakuwa anawaambia kwamba huyu Nillan alionekana kipindi huko Kubongo alikuwa hana furaha, lakini hata sasa hivi Zari the Boss Lady anasema kwamba wamemiss nyumba ya baba hao.
Anaambia ongeeni hivi. Hana furaha. Wamishi nyumba ya baba. Ni nini kiaje?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.